Kuja leo kwa ofisi yangu nikapata ofisi ilibadilishwa mlango bila mimi kujua, so imebidi nikuje kwa DCI to record a statement. So that's why niko hapa, nimetoka kuandika statement wanisaidie kujua mlango yangu ya ofisi ya Busia County Assembly iko wapi. Mlango ilibomolewa na mlango mpya ikawekwa. Sijui procurement procedure ili walitangaza hiyo tenda ya kununua mlango ya assembly lini na ikakuwa awarded lini.
Sisi ni watu wenye wanatunga sheria, na watu wenye wanatunga sheria lazima tulinde sheria. Uwezi tu amka asubuhi ukuje uvunje tu property za government na utoe uweke, hatukufanyia procurement hiyo mlango, hatukupitisha anything. Tutajuaje value ya hiyo mlango? Hata tukiulizwa, tunahofia kazi yetu wanaiweka at risk, sababu watu wakituuliza hii mlango ilikosti pesa ngapi, ilikujaje hapa, hatuna majibu ya kujibu.
Nimehofia kwa sababu niko na title deeds zangu mbili kwa hiyo ofisi. Moja nilikuwa nimepeleka hapo ikiwa na fomu ya bank, nilikuwa nimeapply loan NCBA Bank, na ingine nilikuwa nimepeleka ya mortgage. Kwa hivyo mimi hicho kitendo hakikunifurahisha kabisa.